Bado gumzo la kitaa na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anatarajiwa kufika katika tume ya kupambana na rushwa humu nchini, yani EACC, siku ya Jumanne ili kuhojiwa kuhusu madai ya ufisadi katika wizara ya ugatuzi. Haya yakijiri, hisia tofauti zinaendelea kutolewa kuhusu waziri Waiguru, idadi kuu wakishinikiza aondolewe ofisini ili kupisha uchunguzi. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Sisi wote tukiwa watu wa Kenya ni washirika katika kuunda Kenya ambayo tutajivunia. Kama viongozi tutaongoza mbele.
Kauli hii ya naibu rais William Ruto alipofika katika misa ya Jumapili eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, inaweka wazi jinsi masala ya ufisadi yamezingira taifa la Kenya katika siku zilizopita. Macho yote yakiangazia afisi ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, afisi ambayo inatuhumiwa kukumbwa na ufisadi na hata madai ya ubadhirifu wa fedha. Wabunge kutoka maeneo tofauti wanazidi kumshinikiza Waiguru kujiondoa ili uchunguzi ufanywe kuhusu madai hayo.
Waiguru atoke because Jubilee cannot be tinted by one person. And that lady, we owe a lot of respect, should also step aside. Kwa sababu si yeye malaika, hata kuna watu wengine ambao wali step aside.
So to me, Waiguru is not a special Kenyan. Waiguru is a Kenyan like another Kenyan. And I believe she needs to pave way for investigation like another Kenyan. So I support that motion. And by the way, my prayer that when it comes to the House, I'll get chance to talk about it.
Hata hivyo, naibu rais anakiri kuwa serikali inadhibiti ufisadi nchini.
Mimi nataka niwahakikishie kama serikali, vile tulichukua hatua ya kuhakikisha kwamba kama kuna maneno yoyote imesemekana lazima ichunguzwe na kila mtu achunguzwe, apatiwe nafasi, ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa ukora, tunaondoa ufisadi, tunaondoa wizi katika ngazi za serikali.
Kwa baadhi yao wanasema suluhu ni kubadili katiba.
We have to change our Procurement Act, ndio utaona mambo yanaenda mzuri. Wakati nilisema tupunguze makaunti, mlianza kusema Mtambo ni mwenda azimu. Saa hii ni nani mwenda azimu? Vitu hazinunuliki, biashara hakuna, pesa hakuna hata kwa serikali, ni kwa sababu mambo yameenda mrama.
Fauka ya hayo yote, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amesisitiza kuwa yeye ndiye aliyefichua sakata hiyo. Baada ya katibu katika wizara ya ugatuzi kufika katika tume ya EACC siku ya Alhamisi, waziri Waiguru anatarajiwa kufika hapo siku ya Jumanne kuhojiwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.